Kwa sababu ni kitendo kiovu na ni njia mbaya. Na Mtume anasema zinaa ikikithiri, Mwenyezi Mungu ataleta maradhi ambayo hayakutokea kwa vizazi vya mababu zenu waliotangulia. Zinaa inarithisha ufakiri. Zinaa ina mambo chungu mzima kijamii. Lakini Mungu amekataza, binadamu hatusikii. Mtume amekataza, binadamu hatusikii. Daktari, samani Dr. Kabala nimekuona hapa. Daktari akwambia bwana, kutokana na hali yako jinsi ilivyo usifanye hivi na hivi na hivi na hivi, huwa tunasikia tunakataa. Na huwa tunaona kwenye shughuli za maulid za pamoja zile. Chakula, mimi sile bwana, mimi daktari aliniambia nisitumie hivi. Yaani mtu anaacha kufanya jambo kwa mujibu wa maelekezo ya nani? Ya daktari. Maelekezo hayo ya madhara anayozungumza daktari ndio hayo hayo anayosema Mwenyezi Mungu na ndio hayo hayo anayosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binadamu tunapuuza. Kwa hiyo tujirekebishe katika mtazamo kama binadamu juu ya suala la kuhakikisha kwamba kila alilolikataza Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawawezi kukataza bure kwa sababu wanahiana na sisi, wanakataza kwa sababu jambo hili lina madhara na sisi. Kila analoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam usiliache kwa sababu lina faida na sisi. Yote aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu yana faida na mwanadamu. Yote aliyokataza Mwenyezi Mungu yana madhara kwa mwanadamu. Yote aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yana faida kwa mwanadamu. Aliyokataza na madhara kwa nani? Kwa mwanadamu. Sasa ifikie hatua Waislamu msiwe mnajaji tu khatibu wa leo, huyu ndio huwa nampenda. Huna unachofuatia baada ya khutba. Malengo ya khutba ni maelekezo ya wiki nzima, watu tuna tafakari ya kujua tumeambiwa tufanye nini. Lakini wengi kati yetu khutba zetu tunazisikia kama vile kuwajaji tu makhatibu, mawaidha, huyu bwana huwa mawaidha yake mepesi mepesi sana, lakini huyu jamaa akisimama huyu hatari sana. Haya hayasaidii kitu. Kinachotakiwa yale unayoambiwa yaingize akilini na kisha uyafanyie kazi. Ndio maana na malengo ya mawaidha na hutuba za siku za Ijumaa. Sasa kumtegemea Mwenyezi Mungu, kila mmoja ajue leo hii una akili timamu, kuna vitu ambavyo unavyoamini na unavitegemea kuliko Mwenyezi Mungu. Sasa badilika, ujue kwamba lililo zito kwa mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kidogo. Kwa hiyo hakuna jambo litakalokusumbua wewe halafu ukaacha kumtegemea Mwenyezi Mungu, ukamwambia Mwenyezi Mungu, sasa mimi ninasarenda kwamba jambo hili ninakuachia wewe, ndio uliniumba wewe, ndio unamiliki uhai wangu, wewe ndio unamiliki riziki yangu, ninakuachia wewe ufanye utakavyotaka. Uone. Sasa mambo mengi tunakuwa tufanikishwa kwa sababu mtu anafanya kama majaribio. Kuna kitu kinachoitwa qadar. Qadar ni kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekadiria kwako litokee. Asilokadiria Mwenyezi Mungu haliwezi kupata wewe. Sasa kuna mtu mwingine anaweza kusema hivi, kwa mfano tunaambiwa Mungu ndiyo anayeua, asipotaka Mungu huwezi kufa. Hivi kweli nikisimama relini pale halafu treni ikaja ikanikata nusu kwa nusu, hivi kweli Mungu anaweza kazuia nisife? Si vitu kama hivyo unaweza katembea akilini kwako? Eh? Si inawezekana hivyo?
Ndio.
Sasa vitu vya namna hii mtu anaweza kaleta mawazo kama haya. Hivi kweli nikisimama pale treni ikanigonga naweza nikafa? Hivi Mungu anaweza akazuia nisife? Si mawazo kama hayo huwa yapo, lakini Mungu huwa hajaribiwi hivyo. Wapo walioleta dhana juu ya Mwenyezi Mungu kwamba anaweza akahuisha, akafisha na kuhuisha. Ipo nafikiri kwenye sura Al-Baqara kama sikosea, au sura tu kuna au marra ala qaryatin au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Kuna aya hizo zinasema yupo bwana mmoja alikwenda mahala akakaa akiwa safari Tembea muda mrefu, amechoka, akakuta mahala fulani kuna kivuli cha mti, akaamua kupumzika. Lakini pale akakuta kuna baadhi ya mifupa mifupa ya mnyama aliyoliwa pale au aliyekufa pale, akawa ameoza, mifupa imeshasagika sagika. Sasa jamaa anakaa anaangalia kile kimfupa, alafu anasema anna yuhyi llahu, anna yuhyi hadhihi llahu baada mautiha. Anajiuliza yani kwa akili zake, tayari limfupa limekwisha oza oza, limeharibika haribika. Hivi kweli Mwenyezi Mungu anaweza akamhuisha kitu hichi kikarudia kawa hai kama jinsi ilivyokuwa? Fa amatahu Allahu mi'ata am, Mwenyezi Mungu akamfisha kwa kauli hiyo, Mwenyezi Mungu akamfisha saa hiyo hiyo, akafa hapo, akakaa hapo, kaisha oza, kaisha badilika kila kitu, akawa ameoza ameharibika kwa muda wa miaka 100. Fa amatahu Allahu mi'ata am, Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100. Thumma ba'athahu, kisha akafanya nini? Akamfufua. Baada ya kumfufua, Mungu anamuuliza kam labitha, hapa umekaa kwa muda gani? Jamaa kuangalia muda wake na hali ya jua ilivyo, akasema labithtu yauman au baada yaumi, yani nimekaa kama siku moja tu au nusu siku tu. Sawa, miaka 100 anafufuliwa, anaulizwa umekaa miaka mingapi hapa? Anasema inawezekana ni siku moja au sehemu ya nini ya siku. Mungu anamwambia hapana, bal labitha mi'ata am, wewe umekaa hapa miaka 100. Fandhur ila himarika, sasa muangalie punda wako uliokuwa naye, naye amekwisha kufa, ameoza.
انظر إلى طعامك لم يتسنى.
Ila taamika wa sharabika, angalia chakula chako kilichokuwa umetembea nacho kama zada ya nini ya chakula kwenye safari, utakupata na njaa utakula jinsi kilivyo, na maziwa jinsi ulivyokuja nayo, chakula hakijaharibika wala maziwa hayajaganda, hajaharibika. Halafu andhur ila himarika, na kisha mwangalie nani punda wako uliokuwa naye. Anaanza kuonekana pale punda, kila sisimizi aliyokula ka sehemu katika mwili, aliyotafuna mfupa, aliyotafuna nini, kila mmoja anakuja kufanya nini, anarudisha pale, karudisha kabisa mpaka punda wake akarudi kuwa kama alivyokuwa. Sasa jamaa baada ya kuona miujiza hiyo na vituko vya namna hiyo, ilifikia hatua akasema, a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba kwa kweli sasa nimejua kwamba Mwenyezi Mungu ndio muweza juu ya kila kitu. Sasa jenga hoja hiyo kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Mungu hashindwi kama anavyoshindwa mwanadamu. Kikubwa imani yako kwake ni ipi? Ukiwa huna imani ya yakini, imani tu kwa maana imani zile nguzo sita, yoyote anaweza akazihifadhi akazungumza. Muislamu atasema, asiyokuwa Muislamu atasema, lakini imani, matendo, lakini yakini ndani ya nafsi kwamba hichi ninachokiamini huna shaka nacho na unaamini kwamba yeye ndiye muweza juu ya kila kitu, basi mambo yako yote yatakwenda vizuri inshallah. Naomba kwa